Shalom, shalom, shalox, shalox. Mi ni mtoto wa nabii mkuu wa kiroho, wananiita Magamasho. Kwanza kuna kitu kimenikaa hapa kwenye moyo, nyongo inawasha, inaungua. Natamani niseme kitu lakini nashindwa, sielewi niseme nini, lakini nimeona nitafakari kabla ya kutoa hukumu. Huyu Gudi alichokifanya sio kwamba sikukiona, nimekiona, ila nilijua watu wengi sana watajitolea kumhukumu. Lakini mimi nilisema kabla ya kumhukumu nikae nimtafakari ni kitu gani alichokifanya, au ametumwa na Lusifa. Kwa sababu gani? Ni mjinga tu huyu kijana. Unafikiri sanaa kama imekataa utalazimisha? Sanaa hailazimishwi. Hii habari ya kufuata maneno ya kwenye mtandao, eti watu wanaanza kusema mara huyo kuanzia apewe kitu fulani ameshuka, kuanzia afanywe hivi ameshuka. Gudi, hiyo ni tamaa. Umeshuka kisanaa na sio umeshuka kwa sababu ya mzee. Unamtukana baba wangu wa kiroho. Hiyo kuchoma gari ni kama kumtukana baba wa kiroho. Sanaa inatakiwa ufanye, utoe mangoma makali utahiti, sio unaanza kulialia, oh, unachanganyikiwa kwa sababu umeshuka. Fanya ngoma upande juu, unaanza kuchoma ndinga. Hatujamiliki hata baskeli, unachoma gari. Wewe Gudi, I told you my lawyer watadili na wewe, kwa sababu hiki sio kitu kizuri. Unafikiri ni kitu kizuri? Baba wangu wa kiroho umemshushia samani kwa kuchoma ile ndinga, na kuna watu kibao wanatembea kwa mguu. Sisi tutadili na wewe, tutadili na wewe. Mimi nilinyamaza nikisema nikutathmini, kwa sababu nilisema nikija haraka haraka la mimi nitaonekana nimekurupuka, lakini nimeangalia nikaangalia nikaangalia nikaangalia, ni kwamba kijana huyu kashuka kimashairi. Mbona ilikuwa umeachia ile ngoma ukiingia bia ishi kuchangamka, mbona ile watu walikubali? Achia mangoma makali utahiti tena, eti kuanzia upewe ndinga mara mapresha mara nini. Wewe rudisha ndinga. Sikia nikwambie Gudi, kwanza mimi nakujua vizuri sana, maanake wewe Gudi ni Mchaga wa pale Kibosho, wote tumeishi kijiji kimoja. Hii matambo ulioleta hapa mjini kuchoma Mercedes Benz, Mercedes Benz, kuna watu hawana hata baskeli, wewe unachoma Mercedes Benz hapo mlimani. Watu wangapi unajua wana shida? Wanashuka kwenda mjini kwa mguu, unachoma Mercedes Benz. Wewe una gari ya gharama gani? Gari ya milioni 100 unachoma kirahisi kama unachoma mahindi. Mimi kama mwananchi kiukweli naweza dili na wewe mpaka hatua ya mwisho, kwa sababu umefanya kitu kibaya sana. Mimi nilikunyamazia, lakini nikiwa kama mtoto wa nabii mkuu wa kiroho siwezi nikakuacha salama, kwa sababu nilikunyamazia, nikutathmini, nisikurupuke, nisiongee mambo kwa haraka wakaniona nimekurupuka. Lakini kwa sababu tathmini zangu zimekataa, zimesema mtu huyu kwa sababu ya kushuka kimashairi anaweka lawama sehemu nyingine. Nimeshaona baadhi ya watu maneno maneno ya mtandaoni yamekuwa yakiwashusha. Kwa nini watu wanakuwa ni wajinga wanafuata maneno ya mtandao? Kuna watu wanaambiwa mara hivi sijui mara hivi mara na mtandao na kusakama. Hata huyu mwanamke anaitwa nani, Zuchu. Zuchu alishasakama na mtandao, mara akaingia Kingi, anaanza kuongea habari tu, oh, kama ni vipi sijui niondoke Wasafi sijui nini. Kwa nini uchanganywe na mtandao? Mara kuna huyu mwingine aliambiwa, oh, sijui kuanzia umpe mshike mkono Mwambino kapotea, uimbe na Mwambino umepotea sijui nini na nini. Kwa nini uamini mitandao? Wewe Gudi, I deal with you, naomba uombe msamaha. Huyu ni baba wangu wa kiroho. Kwanza mimi nakwenda kusali pale, naombewa, na sijawahi kuona imani tofauti ambayo iko pale. Hatujawahi kuomba tuombee mizimu, hatujawahi kuambia tuombee sijui mambo ya kuchinja. Tunaombea Mungu ambaye aliye hai, ambaye yuko mbinguni. Kwa nini unaanza kutaka kumharibia mheshimiwa wetu wa kiroho ambaye anasaidia wananchi? Unataka kumharibia kwa tamaa zako. Kiukweli sisi hatutakuvumilia Gudi. Nikiwa kama Mchaga mwenzio wa Kibosho, lazima nihakikishe my lawyer wanadili na wewe siku 100 nakupa, usipoomba samani lawyer wangu watadili na wewe.